Naam, asanteni sana katika makaribisho haya ya kipindi chetu cha masomo mtandaoni. Nafahamisha kuwa hayawi hayawi huwa mambo ni kangaja huenda kaja. Tunapozidi kupekua pekua, tunapozidi kuangazia katika hali tofauti tofauti, tungetaka sana tuzidi kuwapakulia na tuzidi kuwalisha katika lugha hii tukufu ya Kiswahili. Basi moja kwa moja tunaelelea, na katika kuelea kwetu hatutaki mzame, tunataka mzidi kuelea ili mzidi kubobea katika lugha hii. Basi katika video zetu za hapo awali tumekuwa tukiangazia mambo tofauti tofauti. Basi leo hii tumeandalia kipindi ambapo tunataka tuangazie kuhusu viambishi. Nataka tufahamu kuwa viambishi ni maneno ambayo hupachikwa kwenye mzizi wa neno kabla ya mzizi na baada ya mzizi. Viambishi ambavyo hupachikwa kabla ya mzizi tunasema ni viambishi awali. Vikija baada ya mzizi tunasema ni viambishi tamati. Basi jongea jongea, andamana nasi, nitasema tuandamane unyo unyo toka mwanzo hadi tamati ili uweze kupata maelezo haya, makuzi haya na malezi haya ya lugha hii. Basi moja kwa moja nataka ubaini kuwa mwanafunzi mtahiniwa, katika ubashiri wetu tulibaini kuwa swali hili la viambishi idadi kubwa ya watahiniwa hawakuweza kulimudu, na kwa kuwa sehemu hii ni muhimu zaidi katika kujenga lugha hii, tukaona ni vyema tuweze kuiangazia. Mwalimu mwelekezi wa siku ya leo si mwingine bali ni yule Yusuf Bahati. Basi karibu. Tukiangazia neno la kwanza, unapendelea. Viambishi awali ni u na. U ni kiambishi cha nafsi ambapo ni wewe, nafsi ya pili wewe. Na ni kiambishi cha wakati. Pend ni mzizi au kiini cha neno. Mzizi ni sehemu isiyobadilika. Kwa hivyo hapa katika mzizi huu tunaweza ongeza pendelea, pendeka, pendana na kadhalika. Tukielekea viambishi tamati ambavyo huja baada ya mzizi, tuna l, e, a, kiishio a. Kwa hivyo tuna viambishi l, e, a. Tukielekea mfano wa pili wa neno waliongozana. Waliongozana lina viambishi awali na viambishi tamati baada ya mzizi. Viambishi awali tuna wa, ambapo yawezekana iwe ni nafsi ya tatu katika wingi wao. Li kiambishi awali cha wakati. Ongoz ni mzizi. An, a viambishi tamati. Tukielekea mfano mwingine, anayeimbisha, viambishi awali ni a na ye. A na ye. A kiambishi cha nafsi, na kiambishi cha wakati uliopo, ye kiambishi kirejeshi o awali. Mzizi imbishi. Kiambishi tamati ama viambishi tamati tuna ish a. Ish a. Tukielekea chunguziana. Chunguziana, neno hili halina viambishi awali. Lina mzizi ambao ni chunguzi, ambapo unasema chunguzwa, chunguzana, chunguzia. Kwa hivyo chunguzi ni mzizi usiobadilika. Viambishi tamati vitakuwa ni i, an, a. I, an, a. Tukielekea mfano mwingine, waliogeukia. Waliogeukia mzizi ni geu, ambapo tunaweza pata geuka, geukia na kadhalika, kumaanisha mzizi huu haubadiliki. Kwa hivyo viambishi awali ni wa, li, o. Tamati, viambishi tamati ni i, a. Wanaobusiana.
Mzizi ni bus, ambapo unasema busia, busiana na kadhalika. Viambishi awali ni wa na o. Wa kiambishi awali ambapo tunasema ni kiambishi cha nafsi ama katika ngeli ya awa wingi, na kiambishi cha wakati uliopo, o rejeshi. Kiambishi tamati ama viambishi tamati ni i, an, a, i, an, a. Yaliyomwagwa, mwag ni mzizi. Kwa hivyo viambishi awali ni ya, li, yo. Ya kiambishi ngeli, li kiambishi wakati, yo kiambishi kirejeshi, o. U, a. Viambishi tamati. Tukielekea mnamokataliwa. Mnamokataliwa, kata ni mzizi. Kwa hivyo tutasema viambishi awali ni m na mo. Viambishi tamati li, a, li, a. Tukielekea zilizochanganywa, mzizi ni changanya, ambapo unasema changanyia, changanyika, changanywa. Viambishi awali ni zi, li, zo. Viambishi tamati ni u, a, u, a. Tukielekea atakayerudishiwa, mzizi ni rudish, ambapo unasema rudisha, rudishiana na kadhalika. Kwa hivyo mzizi haubadiliki na mzizi hauhesabiwi kama kiambishi. Tumesema kabla ya mzizi viambishi awali, baada ya mzizi viambishi tamati. Basi atakayerudishiwa tuna a, viambishi awali, a, ta, ka, ye. Viambishi tamati ni i, a. Aliyenitwangisha, twang ni mzizi. Viambishi awali ni a, li, ye, ni, ambapo a inaweza kuwa nafsi, li wakati uliopita, ye kirejeshi o, ni nafsi ya kwanza ambayo ni mimi. Kisha viambishi tamati itakuwa ish a, ish a. Tukielekea zilizovuliwa, zilizovuliwa mzizi ni vu. Viambishi awali ni zi, li, zo. Kiambishi tamati ni li, a. Waliowazalishia, mzizi ni za. Viambishi awali vitakuwa ni wa, li, o, wa. Kiambishi tamati, viambishi tamati vitakuwa ni lish, i, a. Tunapoelekea mfano wa mwisho, sogeleana. Soge ni mzizi, ambapo unasema sogea, sogewa, sogeana na kadhalika. Kumaanisha sogeleana, hatuna viambishi awali, tuna viambishi baada ya mzizi. Kwa hivyo tuna viambishi tamati pekee, ambapo viambishi hivi ni le, an, a, le, an, a. Mwanafunzi, mtazamaji, natumai umeweza kufaidika katika video hiyo yetu kuhusu viambishi, kuvitambua, kuvielewa. Nimekuwa mwalimu wako mwelekezi, Mwalimu Yusuf Bahati. Hadi kipindi kijacho, shukran kwa kuwa pamoja nasi. Zidi kubonyeza ama kubofya kengele iliyo hapo chini ili uzidi kupata video hizi na nyinginezo. Kwa sasa, kwaherini.